Vipi hapa? Kuna shida gani? Ipo shida ya nyoko. Yaani kwanza mimi niondoke hapa, nisije nikasababisha fujo hapa. Niondoke zangu niende kazini. Mwana harusi, usimuogope huyu. Ukimuogopa sana atakupanda kichwani. Yaani kwanza mimi saizi nimemzoea, hata simuogopi. Swadakta, sasa ngoja mimi niende kazini, tutaonana baadaye mwana harusi. Sawa, kazi njema baba, nitakumisi. Jamani baba Abduli, yani leo kama bahati kukutana na wewe. Nilikumisi sana wewe mwanamke.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing.
Halala, huyu mwanamke afanya nini pale? Aisee, mume wako ametuona. Wewe wala usimuogope, mimi najua ni jinsi gani ya kumjibu. We mwanamke, wafanya nini hapo? Na huyo ni nani? Sijui ni kujibuje tu, lakini kiufupi huyu ni ndugu yangu, ni mtoto wa bibi yangu. Husna mke wangu, kwa hiyo wanidanganya mie. Huyo si ndugu yako, mie ndugu zako wote nawajua. Wote wote nawajua wote, wakina Salumu Kipeke, wakina Mbega, wote nawajua. Huyo si ndugu yako, huyo ni danga. Eti ndugu zako wote nawajua, huwajui wewe. Huyu ni ndugu yangu, kama utaki basi. Weye mwanamke weye, mie nakutabilia mabaya, ipo siku utakuja kujuta kwenye maisha yako. Potelea mbali, hata nikijuta, si mimi mwenyewe. Kaka, yule mtoto ambaye tulikuwa tunamsifia siku ile hapa, sijamuona tena hapa sokoni. Mimi mwenyewe sijamuona toka siku ile mwanangu. Sijui yule mtoto anakaa wapi tu rafiki yangu. Yaani mtoto mzuri kabisa yule kaka, yaani mimi ningepata chance siku ile ningechukua namba. Wa kuchukua namba uwe wewe, wewe muoga sana rafiki yangu wewe. Oya, umemwona Alexi? Ah, ile sukari ya warembo ile rafiki yangu. Kwa mademu yule mshikaji namkubali sana. Yaani sijui anatumia dawa, hata sielewi. Anatumia dawa gani yule? Yaani yule dada mrembo wa siku ile aliyekuja hapa sokoni angekutana na Alex, sijui kama angetoka salama kweli. Asingetoka salama. Huyu mwenzako anatoka hadi na mabosi rafiki yangu. Kuna dada mmoja hivi anaitwa Suzana, ana hela kinyama huyu, ni manager wa kampuni fulani hivi. I say, itabidi nionane naye huyu jamaa ili nimuulize anatumia dawa gani huyu? Mbona sisi hatuna bahati hiyo ya kupendwa? Changamka rafiki yangu, mjini hapa. Vipi wewe shoga kijini, mbona umekuja na kunisimamia hapa mbele ghafla? Kulikoni? Unalo, nimekuja kukumbusha kuhusu ya jana usiku. Ulikuwa unajitia una kiburi. Oh, sijui Alex bebi wangu, hakuna mtu wa kumchukua, mimi ndo nimemshika, hakuna wa kuja kunipokonya. Aya sasa, jana umefukuzwa kama mbwa, umekuwa mpole kama umemwagiwa maji ya baridi. Usinikumbushe huo ujinga. Naona kizunguzungu, sitaki kabisa kukumbuka mambo ya jana. Wewe Alex nimeachana naye, mimi simtaki. Alafu kama ungejua kwamba jana mimi nilikuwa napiga huku na kule, nilivyokosa kule kwa Alex nikaenda kwa bosi. Usinitolee macho, mimi ni kama ngumi ya mandonga, ndoige. Nikikukosa upande wa kwanza, ujue upande wa pili umekwisha. Nimeenda kulala kwa bosi. Husna, nakuhitaji ofisini mara moja. Usishangae, watu na bahati zetu. Ushawahi kuitwa na bosi ofisini wewe? Shikamoo mama. Marahaba, hujambo binti yangu? Mimi si jambo, eti mama nilikuwa nauliza mwana harusi yuko wapi? Maana mwezi mzima sijamuona. Mwana harusi mwenzako aliondoka kwenda mjini, anafanya kazi za ndani huko. Kumbe aliondoka bila kukuaga. Mimi hakuniaga mama. Basi mwana harusi yupo mjini sasa, anafanya kazi za ndani. Mama, mimi mwenyewe nina hamu sana ya kwenda mjini. Yeye amefanyaje mpaka akafika huko? Kibibi, sisi tulimpakiza tu kwenye gari hapo stendi. Kwa hiyo ameishia zake mjini, ameenda kutafuta kazi. Bahati nzuri akapata siku ile ile. Kwa hiyo kama na wewe una ndoto za kwenda mjini, ongea tu na wazazi wako, wakikuruhusu nenda kajitafutie kazi. Yaani huyu dada anajitafutia matatizo sana. Mbona hii kazi ataikosa mapema tu? Sasa Husna, nimekuita hapa. Jana uliniambia kwamba mke wangu yupo Kinyerezi kwa Alex. Nilikuwa sijakuelewa kwa kweli. Ulikuwa unamaanisha nini? Maana mke wangu mimi aliniaga anaenda South Africa huko Kinyerezi kwa Alex. Unanichanganya kwa kweli, sijakuelewa. Pole sana bosi, kibenteni wa meneja wetu Suzana, unaonekana kuna mambo mengi huyajui. Endelea, mambo gani hayajui?